Jana kutoka kule Bungoma, kitu ambao nataka kuambia wananchi na munisikize tafadhali. Saa hii maisha ya saa hii watu wanaharibu maisha yenyu ni watu wawili peke yake, Raila Odinga, William Ruto. Hao ndio wanaharibu maisha yenyu. Na wananchi, wacha niwaambie, kuna mtu alipeleka Mbadi, kuna mtu alipeleka Mbadi kule Treasury, anaitwa Raila. Sasa Raila kuna mission ati atuletee finance bill ile nje tuliandamana wananchi wakakufa, ati Raila Odinga ako na mpango akiwa na Mbadi na Raila Odinga ati warudishe.
Ongea kuhusu baba yako, sio Raila.
Mimi mabwana, mimi nitasema ukweli. Wacha niwaambie wananchi,
Na Badi ni nani?
sababu Raila Odinga ndiye alipeana Mbadi huko, sisi tutasema hii mission yote ni ya serikali ya watu wawili, na hiyo serikali inaendeshwa na jamaa wawili, Raila Odinga, William Ruto. Na wanasema ati sasa raundi hii ile mkate wewe unanunua, wanaenda kuongeza ushuru ati ile mkate.
Mr. Speaker, mimi sio ati kwa baya, sio ati natetea Raila ama nini. Mr. Speaker, kuna vitu zingine saa zingine tukua tumekomaa akili. Deno kila mara yeye akikuja tu Raila kila mara tu akikuja story yake tu Raila, Raila kila mara Raila Raila. Hawezi ongea kitu kingine. Hawezi ongea kitu kingine. Kila sema
Raila ndiye ako behind broad based government.
Nimekwambia.
Sawa, wacha nimekusikia Omoshi.
Umoja.
Kila watu wanakuwa tu story ya Raila.
Sasa wacha niwaambie wananchi. Wananchi nyamazeni.
Ama Raila ni rika yako.
Wacha nyamazeni.
Bana ngine sasa ya Raila mracho.
Hii serikali ODM iko ndani. Hii serikali, wacha niwaambie wananchi, saa ingine ukweli unauma, lakini hii serikali ODM iko ndani, na ODM iko na wale ambao Mheshimiwa Raila Odinga alituambia mzuri sana, amepeana wale substitute wa kusaidia William Samoei Ruto.
Raila ni mama yako. Inauma mama yako. Alisema wapi? Alisema wapi? Aliongea wapi?
Sasa acha niwaambie wananchi,
Bana ngani ngine changa Raila moko.
Mbadi, mimi naongea kuhusu ushuru wa Kenya,
Bana ngine bana bana pile pile kubwa bana ngine.
naongea ushuru wa Kenya. Wananchi, nyamazeni.
Pile pile kubwa.
Mimi siongee kuhusu Raila, mimi naongea kuhusu Mbadi, mimi naongea kuhusu Mbadi.
Kila siku tu Raila.
Omoshi ni nini nakusumbua? Mimi naongea kuhusu Mbadi.
Bana unajua unakuwa na utoto mingi sana.
Unajua wananchi, unajua Mheshimiwa Mbadi,
Na nyingine bana
Omoshi, lakini wewe umeongea
unajua ubaya yako we kila siku ukianza kuongea ni unaanza tu Raila kila siku.
sawa, nimeachana na Raila basi.
Kuongea kwa mama yako au bibi yako.
Sawa, nimeachana na Raila. Sasa wananchi,
Yaani kama pile pile Raila. Mjue meno yako ndio itaenda sana.
wacha niwaambie wananchi.
Bana ngani pile pile kama na Raila.
Omoshi, wacha niongee.
Mimi
Sasa ni nini?
nakupiga ngumi mimi.
Sasa utanipiga juu ya nini?
Ila tena hapo.
Mimi wacha niwaambie wananchi, mimi nitawaambia tu ukweli.
Ita nikupige ngumi. Ita nikupige ngumi.
Kama kama unanipiga nipige tu.
Ita Raila sasa ita. Ita Raila tena.
Mimi nitawaambia ukweli.
Unapinga Raila hapa.
Omoshi, unajua wewe wacha
Wewe unapinga Raila hapa. Unapinga Raila hapa. Peleka ngekengeke yako huko. Peleka ngekengeke yako huko.
mimi naongea kuhusu
Unajua Raila ameteseka aje? Raila ameteseka aje? Raila ameteseka aje? Ndio hii hivi. Ndio maana unaongea.
sasa
Order, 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 order.
wewe Moshi na wewe
Miaka 8 Raila akiwa ndani.
usiwache niongee.
Raila ameteseka aje?
Sawa, tuwache.
Wewe unacheka na nani?
Omoshi, wache niongee.
Unapinga Jacob. Unapinga
Hata sijaongea, Mr. Speaker,
Order, members.
kusalimia.
Member, Abusive language.
please.
Jaribu ita Raila tena hapa.
Confine yourself within the matter. Haya, sawa Moshi.
Yeah, ita.
Tukae kando basi niongee.
Haya, neno endelea.
Sasa
We can withdraw the case.
wananchi, ukweli unauma, lakini wacha tuendelee kuongea.
Wewe na bado unaendelea.
Mbadi, wewe nyamaza niongee.
Bado unaendelea.
Mbadi amesema wewe,
Kama unataka
Mbadi amesema ati bado anakuja kuongeza ushuru. Na wacha niwaambie wananchi, niliwaambia wale watu wamesema ati wataongeza mkate ushuru, wamesema wanaenda kuongezea maziwa, wamesema pia bado wanaenda kuongezea always.
Kama wewe sio media.
Mimi nataka kuambia wananchi ukweli, Mbadi ambaye anafanya kazi kwa Treasury, mwenye alimpeleka hapo ni Raila Amolo Odinga, hakuna mtu mwingine.
Sema
Mbadi anafanya kazi kwa niaba ya Raila, na mimi nitaambia wananchi ukweli. Hii serikali ya saa hii yenye inaongozwa na jamaa wawili ambao wanataka kutuletea ushuru ambayo itatuumiza sisi kama wananchi. Juzi wananchi walikufa pale parliament. Raila Odinga akaingia akapata yake.
Sema baba.
Sai wanataka kuturudishia tena the same bill yenye wananchi walikufa. My friend, enough is enough.
Raila alituma watu parliament. Raila alituma watu parliament wewe.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Odinga, mkileta hiyo bili yenu,
Wewe unataka tuchague nani? Unataka tuchague nani? Ah, unataka tuchague nani? Kama kuna Ruto, kama kuna Raila, unataka tuchague nani?
Wewe.
bwana, mtaniuzia uoga.
Karata wewe.
Utausiwa wewe nani usiusiwe uoga.
Nyinyi wote tunaishi hapa Soweto, hata ukinipiga hutaenda Karen, bado utabaki na mimi hapa na una kitu kama mimi.
Unatusi baba.
Sasa acha nimalizie kusema hivi bwana,
Wewe time yako itaisha.
Imeisha.
wananisumbua hata siongei
Yani Raila is nini?
Ah.
bwana. Acha niwaambie wananchi, hii nchi imekulwa ya kutosha.
Lakini pia yeye I respect Raila Amolo Odinga.
Sasa ukienda hospitali hakuna dawa.
Na utafute palipopitia leo.
40 bilioni yenye ilichukuliwa China na ndugu yake wakakula.
Ukitoka hapa utafuta palipopitia leo saa hii nimekupangia umetusi baba.
Ati saa hii wanataka kutuletea tena finance bill ya watu wawili. Ati Raila Odinga na William Ruto wanatuletea finance bill tena yenye tulikataa. My friend, enough is enough. Na sisi kama wananchi tunaenda kuungana kuhakikisha kuwa finance bill haipiti tena.
Atafuta palipokupitia saa hii.
Asanteni sana wananchi.
Nimeanza biashara, biashara ni yako. Mimi nilisoma niko na akili.
Rero rero ni rero.
Ukiona hapa kitu yangu inaendelea.
Asema kesho ni muongo.
Ukienda ende mwambie huyo mama.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii fursa ya kuongea katika bunge. Siku hizi nimesikia ni Senate.
Wewe
Nataka kuongea kuhusu Ali Hassan Joho. Mkiwa kwa msituni, umepanga timu. Watu wanaenda kwa msituni, wanapanga timu ili uvae koti pali huko sasa. Pali huko sasa. Nataka kuambia Ali Hassan Joho, mimi kama usiku wa manane na muweke hiyo kitu iende viral. Ali Hassan Joho, na tuko nao hapa. Ali Hassan Joho, umenitupa wakati tulipanga timu, kwani mimi ulinipiga sub tutamu ulinipiga sub. Ali Hassan Joho, ulipiga sub tu ulipiga sub. Wow. Ali Hassan Joho, wananchi wanakupenda, ni usiku wa manane wanakupenda, lakini kuna watu kama wewe ndio nilipiga sub ama substitute. Nataka kuongea leo, usikie palipopote huko. Tulianza team ya football match. Hata wako hapa. Wengine walilenga, wanasema ati yao ndio kusema ati usiku wa manane ni mlevi. Ali Hassan Joho, nakuambia leo palipopote huko, usiku wa manane ya kupita na wewe. Ali Hassan Joho, ukumbuka usiku wa manane hiyo timu yako.
Msomee namba yako, msomee namba yako.
Umemaliza?